Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo bado tuko na Bi.Cheka, ni miongoni mwa wasanii ambao alianza kufanya mziki akiwa tayari ni mzee. Umeshaona tayari tunamuita bibi, umeshaelewa, na akapata umaarufu mkubwa kwa sababu ya umri wake na muziki ambao alikuwa anafanya na kuprove kwa watu kwamba age ain't nothing but a number, akimaanisha umri ulikuwa ni namba tu, lakini hata ukiwa na miaka mingapi bado unaweza ukapanda kwenye jukwaa la sanaa na ukafanya sanaa ambayo unaipenda na bado watu waka appreciate unachokifanya, right?
Yeah, tayari ni mzee. Yeah. Unaweza kufanya. Yeah.
Well, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo anatupa siri ambayo tulikuwa hatuifahamu.
Yeah, hakuna mtu ambaye alikuwa anaifahamu hii siri, na mimi baada ya kusikia hii siri pia nilishtuka kidogo.
Hamna mtu alikuwa anafahamu kwamba Mheshimiwa Temba ametengana na mke wake, umeona bana, cha kwanza.
Cha kwanza,
Lakini pia inasemekana sababu ya Mheshimiwa Temba kutengana na mke wake ni kwamba alimfumania mke wake akiwa na mwanaume mwingine ndani ya nyumba yao, umeona bana, ndani ambao walikuwa wanaishi kama mke na mume.
ndani ya nyumba yake. Oh. Na mume.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Bi.Cheka ndo alivyotuambia.
Nani kapata bwana mwingine?
Mke wake Temba hakumfumania? Yeye yao wanazungumza ya kwao, sisi tunasikia ya kwao na wao. Hakumfumania ndani ya nyumba yake.
Sijaelewa, ni Temba kamfumania mke wake au mke wake kamfumania Temba?
Tayari mke Temba kamfumania mke wake.
Temba kamfumania mkewe yuko na mwanaume mwingine.
Ndio. Sasa wao mbona mimi siyaingii? Kwanza sina habari nayo. Ha? Mimi ni mtu tu wa kawaida. Yeye kama aliamua anavotosa tosa na atose mpaka aingie chini ya kaburi, lakini mimi niko hivi hivi. Udogo sikufa na ukubwa sikufa. Kafa YP nitakuwa mimi bwana. Huyo Temba nasema toka toka toka, niko hapa, hajaja hata siku hii. Toka siku tunakwenda kucheza mimi na yeye, nikienda TMK tunakutana, tunakwenda kiurafiki na ndege tunafanyaje, lakini hajaja hapa hata siku moja. Sasa yeye kusema yeye nimekuja nimekwenda jumba kubwa sijui nini, alisema mkutanoni. Watu wanasema hey, bibi ana shukrani, hey, kuna nyumba kubwa hapo. Wewe umeiona mwenyewe?
Ni wewe, nasema ni wewe, ni wewe, nasema ni wewe.
Alright, baada ya kumsikiliza Bi.Cheka na alivyokuwa anatuambia kwamba masuala ya kufumaniwa na vitu kama hivyo hapo, lakini ilibidi tumtafute Mheshimiwa Temba na azungumzie hili swala kwa undani. Je, ni kweli issue hapo ilitokea au tuko na Mheshimiwa Temba leo kwenye ENEWZ EastAfricaTV?
Hapana, mimi niko na familia yangu. Au ndo nipige simu hata sasa hivi hapo ongea naye. Mimi niko na familia yangu. Watoto wangu wako nyumbani, wamekwenda shule sasa hivi na nimetoka nyumbani wakati naongea na wewe unanipigia nilikuwa niko nyumbani. Na mke wangu yuko likizo, kaniandalia pale chakula, nimekula, nimetoka, nilikuwa na meeting na hawa jamaa zangu. Kumbuka nilikwambia kuna mahali naenda. Tena hata meeting yenyewe tulikuwa bado hatujaanza, ulivyonipigia nikaona nitoke. So sijui kama yeye ana evidence gani kusema mimi nimeachana na mke wangu. So ni mambo ya familia ya kudipu, huwezi kuingilia. Na hata kama nimeachana naye, haihusiani na mambo haya. Tuzungumze mambo ya muziki. Unaona bana, hata wewe nadhani una mtu una relate naye, hailipaswi mimi kuingilia kuzungumza. Unaona bana? So sijui swali unaniuliza wewe, sikulisikia kwenye ile interview yake, nimesikiza YouTube.
Ni kweli umemfumania mke wako na mwanaume mwingine?
Ya, hapana. Hiyo ndio kwanza nakusikia wewe. So sijui ilikuwaje mpaka akazungumza hivyo. Unaona kama amekasirika au sasa.
Anakasirishwa na wewe, labda pengine unazungumza sana mambo yake, anasema unashindwa kuongea mambo yako.
Ah, jamani, bibi nizungumze mambo yake yapi? Sasa hivi ukiniuliza nitazungumza, ukinioja. Nadhani tena itabidi nimtafute sasa. Naona sasa kama imekuwa kwa sababu hichi unachozungumza sidhani bibi ninavyomjua mimi kama anaweza akanizungumzia mimi au akaniuliza kitu hicho. Siwezi kuamini. Lakini ndio maana nakujibu wewe sio kweli na siamini kama bibi anaweza kazungumza kitu hichi. Haya mambo mengine yanakuwa ni makelele, ni rumors ambazo hazijengi, zinabomoa au zinaleta changamoto. Unajua kupitia kama nyinyi waandishi, unajua unavyonioji na kuwa na maswali kama yako ya changamoto yanamfanya msikilizaji anakuwa anaweza kujua vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa ni vya ukweli na vya uongo. Kwa hiyo mimi nawaambia watu ambao wako kwenye industry, mashabiki zetu, tuko pamoja, tuombeane heri. Hizi ni changamoto tu, hatuwezi kusema tutachukiana, tukawa na matatizo, sio nini. Unaona bwana?
Bibi anitafutia sababu, bibi ananichekechekea, bibi ananilemburia, sijui nimtawanye. Bibi cheka, bibi cheka, bibi cheke, mi damu yangu changa, utaniweza?
Nitakuweza bwana, mtu mzima dawa.